Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, kuna mambo mengi zaidi ya kuzungumzia kwenye soka, lakini pia anga la kimichezo. Tuna vitu vingi ambavyo kwa sasa hivi tunaanza kuvizungumzia. Karibu sana ndani ya PMTV ambapo tunaanza kuzungumza namna gani ambavyo hali halisi ilivyo katika ligi ya kandanda hapa nyumbani kwetu Tanzania bara. Makubwa zaidi tutakuja kuyasikia pamoja na Dominick Salamba, miongoni mwa wadau wa soka, wachambuzi wazuri zaidi. Atanipitishia katika yale ambayo mengi tunayojiuliza, lakini kwa nguvu kubwa PMBet, ambao sasa hivi mimi hapa nakwambia endelea kubashiri kupitia PMBet ambapo tofauti ni mkubwa zaidi. Nakwambia usijiulize maswali, kiasi kidogo ambacho cha pesa unachomiliki kina uwezo wa kuwa na thamani kubwa kupitia PMBet. Bashiri sasa kupitia promotion ya Super Sport ambapo huko una gari kale na Toyota IST, lakini mkwanja juu ya mkwanja unatoka kwa wale washindi wote ambao wanajishikilia pale katika leaderboard. Bashiri sasa kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Karibu tumsikilize Dominick Salamba. Vipi?
Salama za kwako?
Uzima upo?
Tunamshukuru Mungu.
Hali ya hewa inasemaje?
Hali ya hewa ni nzuri kwa sababu kuna hali ya hewa baridi kidogo, mvua sio kubwa, panatembeleka, kwa hiyo tunashukuru. Yeah.
Wewe mafuriko hayajakukuta?
Mimi hajanikuta, sikai kwenye yale maeneo. Mimi nilipata maelekezo ya serikali na kasema kwamba yale tayari huko sio kuzuri kwa sababu unakuwa unakaa una pressure muda wote, lakini mimi nashukuru Mungu niko sehemu nzuri.
Maeneo hatarishi. Maana kuna ile maeneo ya mafuriko afa kuna maeneo ambayo kimbunga Hidaya kimepita.
Yani sasa unakuta mtu mwingine yuko bondeni alafu hakuna miti alafu hakuna barabara. Kwa hapo inakuwa ni shughuli kubwa sana.
Changamoto.
Yeah.
Dominic, kitambo hatujakutana bwana. Mara mwisho nakumbuka tulizungumza kuhusiana na usajili wa mwalimu Abdelhak Benchikha kama nitakuwa sikosei sana.
Nafikiri ni kweli tulizungumza na ningetamani kama yale mahojiano ungeweza kuyarudia tena kwa sababu tulichokizungumza kwa asilimia 99 kimekwenda kutokea na ilikuwa ni muda mrefu.
Ili tuangalie.
Nafikiri tokea ni mwaka jana mwezi wa 11 hivi ilikuwa ni kipindi hicho.
Mwaka jana, mwezi wa 11 ilisajiliwa, yes.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunavyoongea hivi muda wake umeshakwisha katika klabu ya Simba, hayupo tena. Ulizungumza ni mwalimu ambaye mwenye CV kubwa, ni mwalimu ambapo kama Simba watamtumia vizuri wataenda kuvuna kitu kizuri zaidi kwa upande wao. Lakini yale ambayo ulikuwa unayaona na pengine Simba wangeyatumia kwa mwalimu Abdelhak Benchikha, uliyaona wakiyafanyia kazi ama walipitishia katika machache? Na yale ambayo tulikuwa tunaona kwa mwalimu Abdelhak Benchikha katika timu zingine alijaribu kuyafanya katika klabu ya Simba, kulivyomtazama wewe?
Mimi nafikiri hakufanikiwa kwa sababu tunafahamu ujue walimu wakubwa ni kama wachezaji wakubwa. Yaani wanakuwa kwanza hawaogopi kuacha kazi na wala wanajua kwamba akiacha kazi sehemu nyingine atapata kazi, wanakuwa na ofa nyingi. Kwa hiyo sio walimu ambao unaweza ukawayumbisha. Yaani akikwambia anakuja kwenye timu yako, nataka 1 2 3 4 5, hakikisha unatimiza, kwa sababu anaangalia vitu viwili, aidha awe kwenye timu yako au aendelee kupromosha CV yake. Ukimwangalia Benchikha ni mwalimu mkubwa Afrika, aliingia mpaka kwenye tuzo za kuwania walimu bora wa Afrika, lakini ana mafanikio makubwa. Lakini sio hivyo tu, katokea kwenye nchi ambayo imefanikiwa kisoka. Yaani ukiangalia Algeria, ukiangalia Morocco, Tunisia, Egypt, nchi ambazo ni za mfano katika soka la Afrika. Kwa hiyo akiangalia akija huku kwenye klabu ya Simba, nafikiri akaona kwamba ni maeneo mawili tofauti. Pengine before hajakuja kuna mambo ambayo alikuwa ameweza kuyazungumza na alipofika akaona uwezekano ni mdogo na akafanya assessment kikosi. Kumbuka kwamba ameingia kwenye dirisha dogo, kwa hiyo hakupata nafasi ya kuweza kuanza na msimu, lakini kwa muda aliokaa akagundua kwamba pengine yale ambayo alikuwa anayafikiria kwa asilimia kubwa hayawezi kufikiwa, ndio maana akaamua kuweza kuondoka. Na mimi nafikiri hakufanikiwa kwa sababu alikuja Simba, lengo ilikuwa ni kuisaidia Simba, pengine muda wote tunapozungumza ingeweza kuwa ipo kwenye nusu finali ya kombe la FA, kwa maana kombe la CRDB, pengine muda tunapozungumza ingekuwa inawania ubingwa na Yanga kwa maana tofauti alama chache, lakini mpaka sasa anaondoka Simba tayari ilikuwa imeshaondoshwa kwenye kombe la FA, anaondoshwa Simba ikiwa imeachwa zaidi ya alama 8 kwenye ubingwa na mechi zimebakia mechi 6 5. Kwa hiyo maana yake uwezekano wa kuweza kupata mataji yote mawili haya makubwa ya ndani bado ni mdogo. Simba anaondoka akiwa ameshindwa kuivusha robo finali kwenda nusu finali, hatua ambazo wamekaa na walimu wengi kwenye hatua ile ile, lakini vivyo anaondoka Simba ikiwa imepoteza mvuto kwa mashabiki wake, unaweza kuwa unaona, lakini mvuto wake, angalia mechi za Simba kwa siku za karibuni mashabiki hawajitokezi, lakini pia angalia hata ushiriki wao, ile engagement kwenye mitandao ya kijamii imepungua vile vile.
Ule mvuto wao
Kwa hayo yote hayatokani tu na matokeo, lakini Kuna kitu ambacho walikuwa wanakitarajia hasa kwenye aina ya mpira ambao walikuwa wanaucheza. Tunafahamu ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinacheza mpira wa kuvutia sana. Siku za karibuni imekuwa tofauti, wanashinda wakiwa na wakati mgumu. Wakati mwingine unaweza kuona katika msimu ndio umekuwa msimu ambao almost wameruhusu kila bao kwenye kila mechi ya ligi, wakiwa na mechi 24 sasa zinafikia 23 na wakiwa wameruhusu magoli 23. Kwa hiyo anaondoka ikiwa Simba ikiwa katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki, hapo kwa mazingira mazuri. Kwa hiyo nafikiri badala ya kuipeleka Simba mbele imezidi kurudi nyuma kutoka pale ambako wengi walikuwa wanaamini pengine inaweza kuanza kusogea.
Tunaona ni mara ya pili mfululizo hii Simba wanaachana na mwalimu katikati ya msimu. Aliondoka mwalimu Robert Oliveira katikati ya msimu ulioisha, mpaka akapata saini ya Abdelhak Benchikha, lakini pia tunamwona hata mwenyewe Benchikha ameondoka katikati ya msimu, hajaumaliza vizuri. Hii ni sahihi kwa Simba kufanya maamuzi hayo ikiwa katika hali ya kujijenga na kurudi pale ambapo wao wanasema wanapatamani kujiona tena?
Nafikiri kuachana na mwalimu inakuwa ina pande mbili. Inaweza ikawa ni upande wa kuweza kutibu tatizo, au inaweza kawa mwalimu yeye anashinikiza kuweza kuondoka, au inaweza ikawa ni namna ya kuweza ku rescue situation. Yaani kuna wakati inafika hatua panakuwa pana sintofahamu nyingi kwenye klabu, kwa hiyo unaangalia nani ambaye unaweza ukamtoa ili pengine hali iweze kutulia. Unajua watu wetu wanatamani kuona kila yakitokea matatizo au madhara basi awepo mtu wa kuwajibika, na si rahisi kuweza kuona viongozi wetu wengi wa kwenye, sio kwenye mpira, sio kwenye siasa na maeneo mengine yote, ukiona wakichukua hatua za kujiudhuru tofauti na maeneo mengine ambayo tumeweza kusikia huko. Sisi kwetu ni ngumu. Yaani mtu mpaka aondoke, mpaka kazi imefanyika, yani mpaka kuwa hamna namna. Kwa hiyo wakati mwingine ukiangalia viongozi wanaona njia sahihi ni kuweza kuwapumzisha hawa walimu, kwa sababu ni ngumu kuweza kufukuza wachezaji wote 30 kwenye kikosi. Kwa hiyo utaangalia mwalimu mmoja, walimu labda na kocha msaidizi unaweza kuondoa. Lakini nafikiria tatizo la msingi halipo sana kwenye walimu. Tatizo la msingi lipo kwenye timu yenyewe, na nafikiri management inaweza ikawa inajua whether ni hali ya kiuchumi au pengine kuna sitofahamu za maelewano baina ya pande zote ambazo zinahusika. Ndio maana unakuta hata siku za karibuni hata mashabiki wamekuwa wakilalamika, wakiongea. Sio kwamba wanapenda kuongea, hakuna ambaye anaweza kaongea kama hakuna shida. Leo hii mbona tusikii watu Yanga wakilalamika? Kwa sababu wanaamini kwamba kile wanachokihitaji wanakipata. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ukiona sasa pamekuwa pana, mimi nawaita mashabiki wachambuzi wengi sana ambao sasa wamekuja wame image, lakini yote imetokea ni kutokana na mapungufu ambayo wanayaona kwenye timu. Wanaona timu ikiwa haipigi hatua, wanaona yale malengo ambayo walikuwa wanaambiwa hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo haya yote ndio yanapelekea wakati mwingine kwenda kuishia kwa kuona walimu wakiweza kuwajibishwa au baadhi ya viongozi wakiweza kubadilishwa ili pengine kujaribu kutengeneza atmosphere nyingine ambayo inaweza kufanya watu waweze kuelewa.
Sasa hivi naona kelele nyingi ni kuelekea usajili. Tunaona timu nyingi zinajiandaa katika kuboresha vikosi vyao na kuangalia wapi ambapo kunahitajika pengine papungue ili waweze kufanya hayo maboresho. Simba wanaenda kuingia katika dirisha kubwa la usajili wakiwa hawana mwalimu mkuu ambaye yule ambaye atasema huyu ndo sahihi, Simba amempitisha kwa ajili ya kukimiliki kikosi. Tunamuona Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola ambao wameshikilia kikosi kwa muda. Je, ni sahihi kwa Simba kuingia katika dirisha la usajili wakiwa hawana yule mwalimu maalum kwa ajili ya kukisimamia kikosi msimu unapoanza?
Nafikiri msimu huu wanakwenda na walimu watatu. Walianza na Robertinho, amekuja Benchikha, sasa pana Mgunda. Na utaratibu wa kawaida kila mwalimu anapokuwa anaondoka lazima aweze kuacha ripoti ya timu kwamba nimekaa na timu kwa muda fulani, nimeona kuna madhaifu haya katika maeneo haya na haya na haya, ningeshauri 1 2 3 4 5 ikiweza kufanyika, kwa sababu kuondoka sio ugomvi, unaweza kuondoka na ukarudi pia kwa siku nyingine. Kwa hiyo lazima utengeneze kitu kwamba nimeona kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ripoti ambayo aliacha wakati mwingine Robertinho, wana ripoti ya Benchikha na wana ripoti ya Juma Mgunda. Kwa hiyo nafikiri katika walimu wao wote watatu kuna maeneo ambayo yatakuwa yanafanana ya ushauri ambao watakuwa wanaweza kuyatoa.
Yale yaliyojirudia.
Kwa hiyo wao wataangalia, lakini pia wana watu kama kina Matola wamefanikiwa kukaa na walimu wote hawa. Kwa hiyo wanajua pengine nani Robertinho alikuwa anazungumza kitu gani, Benchikha alikuwa analalamikia wapi, lakini pia na mwalimu Juma Mgunda naye ameweza kuona bado kuna wadau wa soka mbalimbali, kuna sisi wachambuzi, kuna watu wengine wengi ambao nao pia wanaona.
Kwa yote maoni haya.
Usifikirie wasikilizi, wanasikiliza na wanaona. Wakati mwingine wanaweza kawa na disi, lakini Mengine wanachukua na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri yote haya yanaweza yakawasaidia, ingawaje inakuwa haina nguvu ya 100% kama maoni yakiyatoa mwalimu ambaye anakwenda kuishika timu katika msimu unaokuja, kwa sababu unaweza ukaona maoni mwalimu mwingine ukafanya usajili, akaja mwalimu mwingine akawa na maono tofauti na falsafa tofauti, akaona kwa nini nimemchukua huyu wakati hata huyu mlionaye alikuwa anaweza kufaa. Utakuwa ni shahidi kama hajakuja Robertinho, watu walikuwa wanambeza Kibu Denis kwamba pengine aweze kuacha, na nafikiri isingekuwa kuja kwa Robertinho mpaka muda tunavyoongea pengine asingeweza kuwa Simba. Alikuwa amefikia katika hatua ambayo watu walikuwa hawamuhitaji, lakini kafika mwalimu kaangalia kaona huyu ndio mchezaji. Na leo unapozungumzia miongoni mwa nyota ambao wanaangaliwa kwa klabu ya Simba, utamzungumzia Kibu. Kwa hiyo nafikiri haya amekuja Juma Mgunda saa hizi, kuna vijana walikuwa pata nafasi hawa, tunaona vijana wakina Chasambi na yule mwingine Mzanzibari wanaona barua wanaendelea kucheza ambako walikuwa hawezi kutumika. Kwa hiyo anapokuja mwalimu mwingine anakuta timu imesajiliwa na mtu mwingine, anaweza akafanikiwa kuipeleka, lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni ngumu na huwezi kumlaumu kwa sababu hayakuwa matakwa yake. Unaweza ukasema ulikuwa unataka winga, wewe ukaenda kumchukua mfupi. Yeye alikuwa anataka winga mrefu, mwenye nguvu, mwenye kasi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nafikiri yote haya yanatakiwa yaweze kuangaliwa pia.
Kwa lakini kwa upande huo watakuwa sawa tu, haitaleta changamoto hiyo.
Yaani utakuwa ni sawa kwa 70%. Lakini huwezi kuwa sawa kama mtu ambaye let's say mfano leo hii Azam si wana mwalimu yule yule yuko pale Dabo na mwalimu mwenzake. Maanake hao wakienda kusajili wao walikuwa na timu na bado wako na timu. Kwa hiyo anajua kwamba ninaweza sehemu fulani fulani ana shida, nikamchukua fulani nikamsubstitute akaja kucheza hapa, alafu nikatafuta mtu mwingine ambaye akaja akaangalia ile gap. Au msimu unaokuja nategemea kwenda kucheza mfumo labda wa walinzi watatu. Kwa hiyo natakiwa niongeze mlinzi mmoja wa kati, alafu mlinzi ambaye niko naye either nimpeleke kwenye kiungo au pembeni. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anajua. Kwa hiyo unaweza kwa wewe unaiandaa timu kwenye 4-2-3-1, si ndio? Anakuja mwalimu mwingine anataka acheze 4-3-3. Kwa hiyo wachezaji ulionao wewe hawawezi kumatch au kufiti kwenye kile ambacho yeye anakihitaji. Ndio wakati mwingine hata ukiwa unachukua mwalimu ni lazima uangalie falsafa ya timu yako inachezaje, kwa sababu sio kila mwalimu ambaye ana uwezo kufundisha kwenye kila timu. Leo hii usingeweza kumchukua Pep Guardiola ukasema mpeleke Man U au uchukue Mourinho mpeleke Barca, utofauti. Kwa kila mwalimu ana staili yake na kila staili ina aina ya wachezaji ambao wanaweza kuwatumia ili waweze kupata mafanikio.